Golkipa namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na klabu ya Simba Aishi Salum Manula mwenye umri wa miaka 26 ameweza kutangazwa siku ya leo na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa amesaini mkataba hadi mwaka 2025 kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo Manula amesaini mkataba wa miaka mitatu kuendelea kudumu ndani ya klabu hiyo. Aishi Manula alisajiliwa na Simba mwaka 2017 akitokea katika klabu ya Azam. Kuanzia amejiunga na Simba ameweza kuichezea michezo 31 katika ngazi ya kimataifa, nikiwa namaanisha kwamba katika michezo ya CAF Champions League na michezo ile ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia utakumbuka Manula katika misimu mitano ya ligi kuu Tanzania bara iliyopita ameweza kushinda tuzo ya golikipa bora katika misimu minne mfululizo na kuweza kuisaidia Simba kuweza kuchukua mataji manne ya ligi kuu Tanzania bara katika misimu mitano iliyoweza kupita. Ameweza kuifikisha klabu hiyo kuisaidia kuweza kufika katika hatua ya robo fainali mara mbili kunako CAF Champions League, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika, na mara moja katika kombe la CAF Confederation Cup. Kwa hiyo siku ya leo imetangazwa kuweza kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Katika msimu uliopita wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Manula pia aliingia katika hatua ya makundi na timu hiyo ya Simba, aliweza kucheza michezo sita na kuweza kupata clean sheet tatu, akisaidia timu yake kupata clean sheet tatu, yani hajaruhusu bao lolote katika michezo mitatu. Hii ni Son Media TZ, endelea kufuatilia na usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kila ninapozitoa.